Kutoka mikononi mwa maadui zako unahitaji kibali. Kutoka mikononi mwa watesi wako unahitaji kibali.
Kibali.
Kutoka mikononi mwa wataabishaji wa maisha yako unahitaji kibali.
Kibali.
Kutoka mikononi mwa watu wanaokupinga, watu wanaokuchukia, watu wasiokupenda, watu wasiokutaka, unahitaji kibali.
Ndio. Yes. Hey. Ndio. Ndio.
Kibali kitawaaibisha maadui zako.
Tena.
Kibali kitawazalilisha watesi wako.
Yes.
Kibali kitawazalilisha wataabishaji wa maisha yako.
Wote.
Wote waliokusemea vibaya, waliojitambulisha kuwa kinyume chako, waliojiapisha ya kwamba watakuwa kinyume chako siku zote za maisha yao, kwamba hawatakubali ufanikiwe, hawatakubali upenye, hawatakubali umiliki, hawatakubali upate.
Ndio. Wote. Ndio. Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ehe.
Nataka nikuhakikishie liko pigo moja tu ndani ya wiki hii.
Aya. Wewe.
Tunawahesabia mapigo 10 maadui zako.
Oh, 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 oh. Ndio.
Kama hawajawahi kuona pigo la kwanza wataliona, hawajawahi kukutana na pigo la pili watakutana, hawajawahi kukutana na pigo la tano watakutana nalo, hawajawahi kukutana na la tisa watakutana nalo, hawajawahi kukutana na la 10.
Wewe. Aya. Yes. Wapigwe.
Mwezi huu ndio mwezi wa kumaliza shughuli.
Wewe.
Wote walioapa kwamba hawatakukubali na hawataruhusu watu wakukubali, ninaamuru wapokee mapigo ya dabodabo ili wakuachie ukubalike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Watapigwa. Piga. Ndio. Yes. Lele. Aya. Yes. Oh. Amen.
Ruka sema nitakubalika.
Nitakubalika.
Uwe na elimu bila kibali au penyi.
Ehe. Aupenyi.
Uwe na kipaji bila kibali au penyi.
Ndio. Aupenyi.
Uwe na karama nzuri na kubwa bila kibali au penyi.
Sawa. Yes.
Uwe na maumbile mazuri, uwe na sura nzuri, bila kibali hauwezi kupenya.
Ndio. Ehe. Kibali. Kabisa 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 kabisa.
Unahitaji kibali mbele za Mungu.
Amina. Yes.
Ukipata kibali mbele za Mungu, Mungu atakupa kibali cha mara mbili mbele za watu na mbele za wafalme na mbele za wakuu.
Amen. Yesu tupo tayari. Amina. Tupo tayari Bwana.
Ninaamrisha hicho kibali kije juu yako.
Yes. Oh.
Kuna kibali cha toka kuzaliwa.
Amen.
Manake ulipotoka mbinguni ukuja hivi hivi duniani.
Sawa. Ndio. Amina.
Mungu aruhusu watu wa ovyo kuja duniani.
Oh yes.
Mungu anaruhusu watu wakuu kuja duniani kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili ya mapenzi yake na kwa ajili ya agano lake.
Amen. Amina. Oh yes. Amina. Amina.
Utukufu ule ule ambao uliotoka nao mbinguni, Mungu anataka akuvishe hapa duniani
Ehe. Amen.
ili usikamatike, usizoeleke, usizuilike.
Ndio. Amen. Ndio.
Hebu ruka juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Biblia inatueleza ya kwamba Samueli alipata kibali toka akiwa mdogo.
Sawa.
Alishuka na kibali mbele za Mungu.
Amen. Amina.
Hakuna anayezaliwa bila kibali.
Oh yes.
Mungu ndiye anayetoa kibali cha wewe kuzaliwa.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Ndio maana wengine mimba zinaharibika, wengine mimba zinaporomoka, wengine wanakufa wakiwa matumboni, wengine wanazaliwa tu wanakufa.
Ni kweli? Ndio. Kabisa kabisa. Oh yes.
Lakini wewe umechomoka mpaka leo upo.
Asante Bwana.
Ingawa unaonekana una unakoelekea, huna chochote, unaonekana una maana, lakini ile kuwepo tu, kibali kile kile kilichokutoa tu mbinguni ukapenya kwenye tumbo la mama, ukatokea leo, Mungu atakirudishia utukufu hicho kibali, na chochote unachostahili kumiliki utakimiliki kwa kibali cha Bwana.
Eh. Yes. Hapa. Kile kile. Yes. Ndio. Amina. Sawa. Tena.
Si wewe ulijileta, si wewe ulijichagulia.
Eh. Sio.
Baba.
Baba wa kukuzaa, mama wa kukuzaa, wala ukoo wa kuzaliwa, wala kabila la kuzaliwa.
Sio? Ehe. Ndio.
Ni kwa kibali cha Bwana umedondokea uchagani, ni kwa kibali cha Bwana umedondokea ujakyusani, ni kwa kibali cha Bwana umedondokea Usukumani, ni kwa kibali cha Bwana umedondokea Uhayani.
Asante Bwana. Aya. Oh. Yes. Ndio. Asante. Ndio. Yes.
Kwa kibali kile kile leo kinavuviwa utukufu
Kile kile. Pokea. Oh.
kupitia mafuta maalum.
Aya.
Sema amina ya radi.
Amen.
Watu watashangaa.
Aya. Ah, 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 ah.
Kati ya vitu maadui zako wanafanya ni kukunyang'anya kibali.
Ni kweli kabisa.
Wale uliozaliwa kwa ajili yao, ulioletwa kwa ajili ya kugusa maisha yao, anapoteza kibali.
Amen. Oh yes. Ni kweli kabisa. Ah, yes.
Watu wanakukataa. Yesu Kristo alizaliwa na kibali, lakini kibali chake wakakificha.
Amen. Yes. Ndio.
Ndio kwa maana alikuja kwao walio wake, wala walio wake hawakumpokea.
Amen. Amina.
Wote waliobahatika kumpokea ndio walipewa kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Ndio. Wapo hapa. Oh.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kama Yesu mwenyewe wanamkataa, ambao alikuja kwao na wao ndio walikuwa wa kwake, wewe utakuwa nani?
Sawa. Sawa. Oh yes.
Kukataliwa si kwamba Yesu alikuwa ana roho ya kukataliwa, hapana.
Yo. Hapana. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Bali watu maadui ndio ambao wana tabia, sema amina ya radi, ya kuapa viapo vya kugeuza watu ama kuondoa watu ambao uliletwa kwa ajili yao.
Yes. Amina. Kabisa kabisa. Ndio. Oh yes. Amen.
Wanabadilishwa mioyo, wanapewa mioyo ya wanyama,
Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
wanapewa mioyo mizito, wanapewa mioyo mieusi.
Mizito. Ndio.
Wakikuona hivi hawaoni chochote, ni kama kuna giza.
Hey. Ndio. Tusaidie Bwana.
Kibali kimefichwa, kibali kimezikwa.
Ni kweli kabisa.
Ile saa, ile siku, ile tarehe inayoambatana na matukio iliyopangwa na Mungu wanaificha, wanaificha.
Oh. Aya. Wewe. Ndio. Tusaidie Bwana Yesu.
Mnapishana kama madaladala yaliyojaa, mnapishana kama bodaboda, kumbe ni watu wa hatima yako.
Ndio. Ni kweli. Oh yes.
Leo tunakifukua kibali chako kilikofukiwa.
Ndio.
Leo tunakinyang'anya kibali chako kilikopelekwa.
Yes. Njoo. Ndio.
Leo tunakirejesha kibali chako.
Njoo.
Hebu ruka juu, sema rejesha.
Rejesha. Oh.
Sema amina. Yesu akusaidie.
Amina.